This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Secrets of the Secret Place, siri za mahali pasiri. Nitaanza hapo Psalms 91. Nataka ujue ya kwamba isipokuwa ni kifo cha Yesu Kristo hatungepata access into the sacred place, hatungepata kuonekana mahali hapo pasiri. Haleluya! Ni mahali pa wale ambao tu wamejuana na Yesu Kristo, wale wamemtambua na wale wanatembea katika haki na utakatifu wake. Katika Zaburi 91 inasema Kiswahili, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wa mwenye enzi. Mtu yeyote yule anayeketi katika uvuli wa mwenye enzi, haleluya. Nataka ujue ya kwamba kuokoka kuna kupea access ya kuingia katika utakatifu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mahali mwenye enzi anakaa. Na Biblia inasema ya kwamba wale ambao wanaingia mahali pale huwa wanafunikwa na kivuli cha Mungu. Huwa wanafunikwa na kivuli cha Mungu. Ni kama wakati ambapo Musa wakiwa safarini alimwambia Mungu, kule nimetoka ninajua, lakini kule ninaenda huko sijui. Kwa hivyo akasema, Bwana, kutoka hapa siwezi toka mpaka unipe surety ya kwamba utaenda pamoja na sisi. Naye Bwana akamwambia, ni kweli, uwepo wangu utaenda pamoja na wewe na nitakupea pumziko. Kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 14. Musa aligundua siri kubwa ya kwamba kwenda peke yake atafika, lakini atafika amechoka, ama pengine akose kufika, ama pengine akose kufika kwa sababu ya hatari za barabarani. Lakini siri iko hapa ya kwamba alijua akitembea chini ya uvuli wa mwenye enzi, akitembea chini ya uvuli wa mwenye enzi atapata pumziko. Haleluya. Atakuwa anatembea lakini hatachoka. Ndiposa sasa unaona ya kwamba leo nazungumza neno hili nikifuatiliza neno lile lingine nilizungumza, nimezungumza sehemu kama tano, na hii ni ya tano, lakini B ya tano, kwa sababu nazungumza juu ya benefit ya to dwell in the presence. Bwana asifiwe sana. Na one of the benefit ambayo nazungumza sasa inaitwa rest. Lazima ujue ya kwamba rest ya kiroho, rest ya kiungu ni tofauti sana na rest ya kiwanadamu. Pumziko la kiroho ni tofauti sana. Na nataka uangalie habari hii ya Musa. Safari ya Musa na wana wa Israeli ilikuwa ndefu sana. Na safari ya wana wa Israeli ya kwenda Canaan ilichukua miaka mingi sana. Lakini katika hiyo safari walitembea katika mapumziko. I hope somebody will understand. Ili ujue walitembea katika mapumziko, hawakulima na walikula. Iko kupumzika kwingine. Walikula na hawakulima na hawakuvuna. Hawakulima mashamba, lakini walikula. Kila asubuhi kulikuwa na chakula. Kila siku kulikuwa na chakula yao.
Walikuwa katika safari na nguo zao hazikupasuka. Hawakuhitaji kwenda dukani kununua. Haleluya. Hawakuhitaji kwenda hospitali ati wamechoka. Hawakusuguana miguu na kaluma ati ya kwamba miguu imefura. Na wewe tu ukitembea kilomita 1, kaluma iko wapi? Deep heat iko wapi? Lakini wale walitembea kila siku, na Biblia inasema wingu la Bwana lilikuwa juu yao wakati wa mchana. Kwa hivyo walikaa chini ya uvuli wa mwenye enzi. Wingu hilo lilikuwa ni Mungu, lilikuwa linathibitisha presence ya Mungu. Mungu alisema sawa, nitaenda na tutaenda pamoja, lakini sio mimi physically. There is something more precious and wonderful, inaitwa the presence, uwepo wa Bwana. Usiku akapatikana kama sorry, akapatikana kama wingu la moto ambalo lilikuwa linawalinda, ambalo lilikuwa linawapea warmth. If you don't know, katika desert it's very cold in the night. Hawa watu ujua walikuwa wamepumzika, hawakutafuta kuni ya moto. Acha nihubirie hawa, inaonekana. Hallelujah. I want you to see the rest. Na ninaomba Mungu atuingishe hiyo rest. Hallelujah. Nitakwambia watu wawili watatu waliingia katika rest. Hallelujah. Kuokoka kuna faida kubwa. Kuokovu una faida kubwa, ndugu na wadada. Lakini zaidi ya hiyo, wokovu una raha zake. Ya kwamba tuna pahali tunaweza itana na tuitikwe. Ati kuna mahali tunaweza omba na tupewe. Kuomba tu na upewe. Ati kuna mahali tunaweza bisha na tufunguliwe bila kusukuma mlango na kifua. Haleluya. Watu wanaweza kuwa wana juhudi, lakini juhudi zao ziwe ndizo zinawamaliza. Watu wanaweza kuwa na bidii, lakini bidii yao iwe haina matokeo, haina faida. Lakini watu wa Mungu, Biblia inasema kitu kidogo kilicho na mtakatifu kimepita mali nyingi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mwingine katika kitabu cha Mwanzo, yes, 26, anaitwa Jakobo. Jakobo, Biblia inasema, I mean Isaka, rather Isaka. Isaka alikuwa ni mwana wa Ibrahimu, na yeye alifunzwa na baba yake kukaa chini ya wingu la mwenye enzi. Basi kukawa na ukame katika nchi yao. Kulipokuwa na ukame katika nchi yao, yeye kama mwanadamu akafikiria atatoroka, sababu alikuwa amesikia kwamba kuna nchi nyingine huko Misri ambayo kuna chakula. Na kwa hivyo kama mwanadamu akajua kuchora na kupiga mahesabu, sababu wanadamu wanajua kujichorea. Akachora, akasema ninaweza toka hapa na bibi yangu na watoto twende Misri, kwa sababu land ya Misri haijapata ukame ambao tumepata. Alafu njaa ikikwisha nitarudi, ama famine ikikwisha nitarudi. Na akapanga. Saa ile tu yuko karibu kwenda, Mungu akamtokea akamwambia, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, na mimi nakwambia hivi, usiende Misri. Mstari wa pili, the Lord appeared to Isaac and said, do not go down to Egypt. Live in the land where I tell you to live. Stay in this land for a while, and I will be with you and will bless you. For to you and your descendant I will give all this land, and will confirm the oath I swore to your father Abraham. Hallelujah. Akaambiwa usitoke hapa, na yeye akatii. Akatii, hakutoka mahali hapo. Na ujue ni wakati wa ukame, na ndio Mungu anamwambia usitoke hapa. Atakulaga nini? Ng'ombe zake zitakulaga nini? Mbuzi zake zitakulaga nini? Lakini sababu Mungu anampea surety, kaa katika uvuli, kaa katika uvuli wa mwenye enzi. Haleluya. Kaa mahali mimi niko. Misri mimi siko, Hata kama wana chakula, mimi siko huko. Mimi niko hapa. Hizo zao wanaweza kula na zikwishe, lakini hii haiwezi kukwisha. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Isaac akatii. Akasema nitakaa. Ni kama alisema nitakaa chini ya uvuli wa mwenye enzi. Nitakaa hapa ambapo pana kivuli cha mwenye enzi. Na Biblia inasema akaendelea na shughuli zake kama watu wa kawaida. Yeye alikuwa ni mtu wa kulisha kondoo na ng'ombe, na pia alikuwa ni mkulima. Biblia inasema ya kwamba Isaac mwaka huo huo Mungu alimnenea na huo alitii kukaa katika uvuli wa mwenye enzi, akapanda. Haleluya. Akapanda mwaka huo huo huo. Biblia inasema nini? Na yeye akavuna mara 100. Mstari wa 12. Katika nchi hiyo kulikuwa na ukame, akapanda akavuna mara 100. Masomo haya inatuonyesha namna gani, wa ndugu na wadada? Inatuonyesha ya kwamba sisi tunaishi hii dunia si kwa sababu ya condition ya dunia. Tunaishi hapa kwa sababu ni Mungu anataka tuishi hapa. Tunaishi katika hii dunia si kwa sababu tunasapotiwa na mishahara yetu. Unaweza kuwa na mshahara na maisha yako iwe na shida na tabu. Haleluya. Unaweza kuwa na mali nyingi, lakini hiyo mali haikusaidii. Unakuwa na mali, unaweza nunua chakula, lakini mwili wako ukatai kula chakula. Haleluya. Lakini Mungu anaweza kukupea afya njema ili uenjoy chakula chako, mwili wako uenjoy chakula chako. Bwana asifiwe sana. Unaweza pewa mali lakini haupati usingizi. Unanunua kitanda na huwezi kupata usingizi. Lakini ukiwa ndani ya kivuli, Bwana asifiwe sana, hautakuwa na mambo ya kusumbuka ati kesho tutakula nini, kesho tutapita wapi, sababu uvuli wa Bwana unakupea kutulia. Haleluya. Angalia Isaac. Huyo nimemwambia ni mtu mwingine aliingia katika uvuli wa mwenye enzi akatulia. Matokeo ni ya kwamba mstari wa 12, wakati wa ukame akapanda. Alipopanda akavuna mara 100. Si kwa sababu ya kazi yake. Kulikuwa na ukame, majirani mahindi yao ilikauka, majirani maharagwe yao ilikauka, lakini yeye sababu alikuwa amemfanya mwenye enzi kuwa kimbilio lake, hakuweza kuwa affected na condition ya dunia. Mungu wa Isaac, haleluya, ndiye Mungu wetu. Mungu wa Isaac ndiye Mungu wetu. Na basi ndiposa Biblia inasema katika Deuteronomy, a man shall not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God. Hiyo ni kusema kwamba mwanadamu hataishi katika kanuni za dunia. Bread inamaanisha mambo ya dunia, chakula cha dunia. Ati ya kwamba lazima uwe na chakula ili ui. Ni kama Mungu anasema si lazima ulime na uvune ngano na usiage na upike mkate ukule. Na aliprove na wana wa Israeli katika kitabu cha Exodus. Hawakulima, hawakusiaga ngano, lakini aliwapea chakula. Wale wote ambao wamekata kauli kumtegemea Mungu na kukaa chini ya uvuli, Mungu anawapea supernatural provision na njia watu wa dunia hawawezi kuelewa. Sasa hapo ndipo nimesema ya kwamba katika uvuli wa Bwana kuna pumziko. Bwana asifiwe sana. Unaweza kufanya bidii kazi zako, unaweza kujishughulikia na mwisho kabisa uanguke ama upate a loss. Lakini wandugu na wadada, unaweza kujishughulikia na njia kidogo sana ambayo inaonekana kama haina faida, lakini ndugu na dada uweze kufaulu. Praise the name of the Lord. Hiyo ndio ambalo pumziko lile ambalo ninazungumzia na kusema ya kwamba kuitwa katika wokovu ni kuitwa katika Mahali ambapo ni pa kupumzishwa. Praise the name of the Lord. Kuitwa na Bwana na kukubali kukaa katika uvuli wake ni kukaa mahali ambapo moyo wako hautahangaika, mawazo yako hayatasumbuka, kwa sababu utakuwa umeattain level na nature ya kiroho ambayo corruption ya dunia haiwezi kucorrupt. Ukame na wita ni corruption. Ukame kama ambayo ulimkuta nani? Mtu wa Mungu anaitwa Isaac. Ukaja kuleta corruption katika hali ya dunia, ikakosa kwenda vile mambo yanatakiwa kwenda, ikaharibiwa na ule mwovu shetani. Lakini kwa sababu ya Isaac kuwa anakaa katika kivuli cha mwenye enzi, hiyo corruption haingeweza kumfikia, sababu alikuwa ameattain nature ambayo ni above corruption ya dunia. Uharibifu wa dunia haungemweza. I want to be radical. Shetani anaweza kukosa hata kazi yako iharibike, lakini kama wewe ni mtu wa Mungu, kama wewe ni mtu wa kutegemea Mungu, utakula na utakunywa. I need to be more radical. Na niseme hata watoto watasoma, hata nyumba utajenga. Najua kuna watu hawaamini hii miujiza. Tuulize sisi, tumeishi hiyo maisha, tunajua kuna kuwaga na miujiza. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hii dunia tunaishi dunia ambayo ule mwovu shetani uingilia maisha yetu na njia mbaya sana. Uingilia maisha yetu na njia mbaya sana. Uingilia mazingara yetu na njia mbaya sana. Kama vile aliingia mazingara ya Ayub, akaharibu akaharibu watoto wakawaua, wanyama wakauawa, everything, mpaka mwili wake ukaingiliwa na hayo mapepo ukaharibiwa. Kwa hivyo nataka kukuambia katika hii dunia hii sisi wote na hali zote ni very susceptible to hiyo uharibifu wa shetani. Yani what I mean, unaweza kuharibiwa na shetani. Hakuna mtu hawezi guzwa na shetani. Hakuna kazi ya mtu hawezi guzwa na shetani. Wandugu na wadada, hakuna mahali hii dunia unaweza kujificha useme hapa mapepo hayataniguza. Only one place, under the shadow of the Almighty. Hapo ni mahali wandugu na wadada wale ambao wameokoka wamejitosa mahali pale, wamejitupa mahali pale ili pahali pao pa kukimbilia. Hapo ni pahali pa tegemeo, si maneno tu tuputupu, lakini kwa roho na fikira na mawazo na kila kitu. Hapo ndipo tunategemea. Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo imani yetu imesimama. Hata kufanyike nini, tuna imani Mungu atakuja. Bwana asifiwe sana. Shadrach, Meshach na Abednego. Hallelujah. Ilisemekana lazima watupwe katika tanuru ya moto. Na kabisa wakatupwa katika tanuru ya moto. Si ya kujifanya na si fake. Ujue si fake. Wale walikuja kuwatupa, moto uliwatoa huko nje ukawalamba ukawamaliza, na hawajaingia ndani. Na hao walioingia ndani walikuwa katika mapumziko. Mfalme alipoona akaona, aya, hao jamaa tulitupa wamefungwa na wanatembea tu wakipigaga story, na sasa si watatu ni wanne. Kwa sababu mahali hapo tunaita mahali pasiri, hapo ni kikao kitakatifu cha Mungu na Yesu na Roho Mtakatifu. Hapo ni mahali ambapo ni kikao chao. Bwana asifiwe sana. Nataka kukupea habari njema. Hicho si kikao cha shetani. Shetani hapatagi access. Kwa hivyo ukijizoeza kuingia pale na ujicommit katika maisha haya ya utakatifu, mumewachana na shetani. Utakuwa hii dunia. I'm trying to bring, ata corrupt mambo, ataharibu, ataleta majaribu. Hallelujah. Aliletea Shadrach, Meshach na Abednego majaribu.
Si ya kwamba hawakuingia kwa moto, waliingia. Waliingia, lakini walipokuwa ndani something happened. Kwa sababu mahali pale unapoingia lazima Roho Mtakatifu atakuwa pale kukusaidia katika udhaifu wako. Ndio Biblia inasema katika kitabu cha Warumi. Lazima mahali pale wewe hauwezi, Mungu huleta neema ya Roho Mtakatifu ya kukujazia. Hiyo ndio ilifanyika Shadrach, Meshach na Abednego. Waliingia kwa moto na mwili wa kawaida. Waliingia kwa moto na mwili. Mwili unaweza ungua, mwili unaweza kusikia uchungu, lakini mara moja Mungu akatuma msaada. Mfalme alipoangalia asema, tulitupa watu tatu, lakini sasa tunaona wanne, na wanne anaonekana kama ni mwana wa Mungu. Mungu mwenyewe through his son alikuja. Alipokuja, mwili wa Shadrach, Meshach na Abednego ukawa si wa kawaida, sasa ni kama mwili wa Mungu. Because Mungu aliyekuja kwa moto hakuwa akiungua. At the same time Shadrach, Meshach na Abednego hawakuwa akiungua. Sasa waka-attain, hallelujah, waka-attain another stature, waka-attain level nyingine, wandugu na wadada, ambayo ni level ya kiungu, such that corruption ya dunia haingewaguza. Corruption nasema moto, moto, uharibifu wa moto haungewaguza, na pia uharibifu wa moto haungeguza mwana wa Mungu. Sasa I repeat again, Shadrach, Meshach na Abednego miili yao ikawa transformed into the nature of God. Wandugu na wadada, wacha niwaambie, hata watu wakikuona hii dunia, kuna mahali mapepo yakikusukuma unakuwa transformed katika nature ya kiungu. That's why uharibifu wa mapepo hauwezani na wewe. Utakuweko, lakini hautakudhuru, hautakamilisha makusudi ya kipepo. I know this is hard for some people. Na hii inatupea ujasiri wa kukaa ndani ya mahali pasiri. Hii inatupea ujasiri hata wa kukabiliana na yule mwovu shetani. Lakini ya furaha ni ya kwamba ati ya kwamba tukizoea kukaa mahali pale mpaka mili hii yetu itapewa another nature. Warumi 8 na mstari wa 12. Warumi 8, tuangalie Warumi 8 na mstari wa 12. Naomba katika jina la Yesu kila mmoja wetu awe wa kukaa mahali pasiri. Did I get it right? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Iko scripture nilikuwa nataka. Wacha tuendelee, nitakupatia. Praise the name of the Lord. So verse 11. Ya kwamba 8 verse 11. Uko na roho ndugu. Mungu akubariki sana. Okay? Okay, nimeiona. And if the spirit of the Lord, oh, iko Kiswahili hapa. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na mili yenu ili katika hali ya kufa, iliyo katika hali ya kufa, kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Hallelujah. Ya kwamba nilikuwa nataka kusoma Kiingereza. And if the spirit of him who raised Jesus from the dead is living in you, he who raised Christ from the dead will also give life to your mortal body through his spirit. Ataipea uhai mwingine wa kiroho. Hiyo ni kusema mili yetu na mali yetu kama mali ya Isaac ilipewa another nature ya kiroho, ikagrow wakati wa ukame. I want to believe all things are possible. I want to believe all things are possible. Now, did you hear what I said? I want to believe, and I believe all things are. Unajua nimesema kwamba mpaka mahindi ama ngano ya Isaac Ikapewa nature ya kiungu iweze kugrow wakati wa ukame. I want to believe hata your business can come to that level na ipokee baraka na neema na uwezo wa kiungu wa kunawili wakati circumstances na condition are not favorable. Na Mungu anatufanyia mambo haya yote ili tuweze kumtumikia, wandugu na wadada. Mi naona ya kwamba Mungu ametimiza sehemu yake. Sisi ndio anatuita tuingie katika mahali patakatifu pa watakatifu, tuingie katika uvuli wa mwenye enzi ili tuweze kupata hiyo benefit. Praise the name of the Lord. Ni mambo ya kustaajabisha ya kwamba wokovu hauaffect tu sisi na mioyo yetu itaenda mbinguni, ina affect mpaka mwili wetu na mali yetu. Hallelujah. Wokovu si faida tu kwangu, ni faida kwangu na watoto wangu na mali yangu yote. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio raha ya pumziko ambayo tunapata wakati ambapo tunaingia katika mahali pasiri. Tunapata pumziko hata kutokana na mateso ama majaribu. Tunapata pumziko hata katika majaribu na mambo mazito ambayo yanatujia sisi, ambayo ni kama mizigo. Ndiposa Yesu akasema ya kwamba njooni kwangu enyi mbebao mizigo mizito na mimi nitawapumzisha. Hallelujah. Rest ile ambayo tunapata ni mambo ambayo shetani anaharibu katika maisha yetu, yana weigh down mioyo yetu na fikira zetu na mawazo yetu. Wandugu na wadada, Mungu anakuja anafanya something supernatural, hivi kwamba hasara mwisho wake si hasara, ni kama hakuna hasara. Ni kama Ayub, mambo yaliyomkuta, angekuwa na stress mpaka awe na whatever it's called, hii magonjwa hii dunia. Lakini walijaribu mpaka hata kuroga mwili wake ukaoza. Walijaribu mpaka kuroga mwili wake ukaoza akiwa uhai. Lakini sababu alikuwa amejua kukaa katika siri ya Bwana na kumtegemea Bwana, hata kama nyama zake, Biblia inasema, Ayubu inasema hata kama nyama zake zili wear out, lakini roho yake ilibakia ikiwa na nguvu. And what do we see at the end? Ati akapewa mwili mwingine kama wa mtoto. Kwa nini tusimuamini Mungu kwa mambo makubwa? Kwa nini usiamini Mungu? Yale mambo umepitia ni kidogo sana dada. Mambo ambayo umepitia ni kidogo sana ndugu. Kwa nini tusimwamini kwa mambo makubwa? Nimekuja kuwatangazia mambo makubwa kwamba tuna msaada wa Mungu ambao tunaupokea na njia hata mapepo hayawezi kuelewa. Nilisema hivi ya kwamba mahali hapo pasiri ni mahali pa utakatifu wa Mungu. Na sababu shetani hakuna wakati ataokoka apate utakatifu wa Mungu, hapataki nafasi. Hapo ndipo tunawachanagia na mapepo na shetani. Sisi tukiingia mahali pale kwa maombi na kukaa na njia za utakatifu, nataka kukuambia ajenda yetu hata shetani hatajua. Kuna watu husumbuka ya kwamba oh, sitaki kuomba sana shetani anisisikie, sitaki kuwa mtakatifu sana shetani asinisikie. Ukiingia level hiyo, shetani hakuagi anaelewa anything, anakuwa amechanganyikiwa ya kutosha. Hallelujah. Hata akijaribu kuja kama vile alikuja kwa nani? Kwa Ayubu, bado hakuweza kufikia. Aliambiwa na Mungu, sikia hii kitu ingine wewe guza, lakini roho yake, sababu roho yake imefichwa katika uvuli wa mwenye enzi. Wandugu na wadada, usibabaike ni what you are going through. Msaada wako uko mahali pasiri, na njia ile Mungu atakusaidia nayo hata mashetani hawajui, na ile njia Mungu atakuinulia nayo hata shetani hajui, na ile njia hizo mbio zake itazimwa na Mungu hata yeye mwenyewe hajui. Did you hear what I said? Hizo mbio zake za mapepo hajui kule zitazimiwa na Bwana, lakini mimi naamini zitazimwa. Hata ukiona yuko na maspidi ngapi, atazimwa. Kama alizimwa kwa Ayubu, ni wapi hawezi zimwa?
Atazimwa na hakuna mtu wetu atapotelea jangwani. Hakuna mtu wetu atapotelea jangwani. Hakuna majaribu yataweza mtu wetu. Wangapi wako na mimi wanaamini kama mimi? Hakuna majaribu, hakuna setbacks, hakuna vita ambavyo vitaharibu mtu wetu. Kama uko hapa, simama katika jina la Yesu. Kama unapatana nasi katika television, hata wewe inua mkono wako. Tunatangaza tuko mahali safe katika uvuli wa mwenye enzi. Kila mtu atangaze katika jina la Yesu. Katika yale mambo unapitia, yatangazie, waambia kwamba hamutanimaliza, hamutamaliza nyumba yangu, hamutamaliza watoto wangu, hamutamaliza mali yangu. Nimefichwa mahali hamwezi kuniguza, nimefichwa mahali hamwezi kunishika. In the mighty name of Jesus. Wacha tuinue imani yetu. In the mighty name of Jesus. Tuinue imani yetu, ndugu na wadada. Ulikuja Mizpah maombi, umemuomba Bwana. Katika maombi hakuna ushirika wa shetani. Ni wewe na Bwana Mungu, ni wewe na Bwana Mungu. Leo katika jina la Yesu, Mungu ni mwaminifu. Ni Mungu ni mwaminifu. Kupitia maombi tunaingia mahali pasiri, mahali shetani hawezi ingia. Leo tunatangaza in the mighty name of Jesus. Tuko katika mikono ya Bwana, tuko katika mikono ya Bwana, tuko katika usalama wa Bwana, tuko katika usalama wa Bwana. Bwana atatusimamia in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu tunamwamini Bwana, tumwaminie Bwana, tumwaminie Bwana. Hata nchi hii yetu, especially huu ni wakati wa siasa, watu wanauoga, watu wanaona kama mambo yataharibika. Tumwaminie Bwana in the mighty name of Jesus. Tuseme nchi hii ni ya Bwana, imefichwa katika uficho wa Bwana, imefichwa katika uvuli wa Bwana. In the name of Jesus. Hata shetani ajaribu na njia gani, hataguza nchi hii, hataguza nchi hii in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Asante Bwana, tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Bwana wa mabwana. Shikarabaraba shikarabo reperebe shatalaba reperebe shatalaba rapalabaraba sikerebe. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen. Wangapi wanaamini ya kwamba mahali ambapo wapo ni pahali pa usalama? In Jesus name. Tukae chini. Nataka kuongeza tu kidogo mambo hayo. Nasikia tumeburudika ya kutosha. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Wandugu na wadada, kuna mahali sisi hukaa na mapepo haijui. That's my message. Na haiwezi kufika. Kile kimeniburudisha wiki hii ni huo ufunuo ati pahali mimi naendaga kuleta ripoti zangu kwa Mungu kwa maombi, shetani kutoka siku alifukuzwa mbinguni has never been there and he shall never be there. He shall never be there. That's encourage me. Oh, kabisa. I have confidence. Hallelujah. Wahibrania 4 mstari wa 10 ama wa 9, tusome wa 9 na wa 10. Praise the name of the Lord. Basi limesalia pumziko la Sabato kwa watu wa Mungu. Kwa maana yeye aliyeingia katika pumziko lake amepumzika mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyopumzika katika kazi yake. I need you to understand this wonderful scripture. Hallelujah. Wale wote wameingia mahali pasiri, wameingia katika pumziko, kama vile Mungu baada ya kushughulika na kazi zote alipumzika, na mpaka leo yeye amepumzika. Hata hao ni kupumzika, wanaingia katika pumziko. Hallelujah. Sijui kwa nini Mungu akiita mtu ni kama shetani naye ameanza mbio zake. Kuna watu wanaamini ya kwamba ati akiwa mwaminifu kwa Mungu ndio anapata majaribu zaidi. Iko mahali haujaingia. Kuna watu wanaogopa kuingia katika Mungu zaidi sababu watakuwa confused. Na shetani ndio ata increase vita. Wandugu na wadada, huo ni uongo wa shetani na hayo ni matisho ya shetani.
Unatakiwa uingie kwa Mungu kabisa na mguu na mgongo na tumbo na kichwa ndani, kama inawezekana. Yes. Kama tunataka kukaa katika usalama, lazima tuingie kwa Mungu na tukae huko kwa kumwamini. Haleluya. Tushughulike katika shughuli zetu hapa kwa kumwamini, kwa kumtegemea. Haleluya. Kwa kumtumikia. Those are our safeguards. Kwa kumwamini, kwa kumtegemea, kwa kufanya kazi yake, kumtumikia, kuishi maisha ya utakatifu. Hiyo ndio inatu safeguard katika utakatifu wa Mungu, katika security ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini kama vile Biblia inavyosema hapa, sisi ambao tuliomwamini Yesu ni kuingia, tumeingia katika pumziko lake. Pumziko lake ni kusema nini? Kwa sababu mambo yote wa ndugu na katika hii dunia yote ya originate kwa Mungu. Baraka zote zilioriginate kwa Mungu. Na sio sasa anaziandaa, hapana, anakujua hata kabla haujazaliwa. Alikuwa amekupangia mambo yote mazuri. Hii dunia huendeshwa na nguvu za kiungu, na hakuna kitu tendeka hii dunia bila kupewa ruhusa na Mungu. Hii dunia, mambo yote ambayo unaona yakitendeka hii dunia lazima yapewe okay kutoka juu mbinguni. Hiyo ina include hata mapepo. Hawawezi kuleta majaribu ile inaweza kukuangusha wewe. Biblia inasema kwamba Mungu hawezi kuruhusu. That's God's commitment. Mungu hawezi kukuruhusu, kuruhusu shetani aweze kuleta majaribu zaidi ya vile amekuwezesha. Kila mtu wetu kuna uwezo wa kiungu aliyopewa na kiungu wa kumsaidia kupumzika. Haleluya. Angalia, Waisraeli walipokuta wamegojewa barabarani na wakaanza kupigwa, Musa akaenda juu ya mlima, akaambia Joshua, chukua vijana mwende mkapigane vita. Biblia inasema Musa alipoenda mlimani akaenda kuinua mikono mbele ya Mungu, si ni maombi? Alipochoka ikianguka chini wanashindwa, lakini akiinua wanashinda. Nani alikuwa anapigana? Ni Musa ama ni Joshua? Lakini Musa alikuwa anapigana kama amesimama, amechoka, na alafu alipochoka akakaa chini. Nani alikuwa analeta ushindi? Ni Joshua ama ni Musa? Ni Musa. We pastor wewe. Musa akiinua mikono, akiomba, akiangusha mikono. Sasa nani alikuwa anapigana anashinda vita? Si ni Musa. Lakini alikuwa anashindana akipigana, akifanyaga kazi, ama kama amesimama. Amesimama na ameketi. Sasa ndio hawa Biblia inasema hivyo ya kwamba sisi huingia katika pumziko, sababu ushindi ulikuwa ni wa Mungu. Ushindi wa wana Israeli ulikuwa ni wa nani? Na Biblia inasema Mungu akasema nini? Vita si vyangu, si vyenu, vita ni vyangu. Ndio alimwambia Jehoshaphat, vita si. Sasa Jehoshaphat akaanza tu kuimba. Akifika katika mahali ya vita watu walikufa. Alipigana, alipata ushindi akiwa anapigana ama akiwa na raha tu zake za wimbo. Mimi nawauliza wandugu na wadada. Sasa hiyo ni kupumzika, si kupumzika? Hiyo ni starehe, si starehe? Hiyo ndio Mungu anatuitia. Unajua sasa Mungu hakuwa na shughuli ya kwamba ati adui wanalete vita. Alikuwa amepumzika tu katika kiti chake cha enzi. Kazi yake ni command. Ana direct majeshi ya mbinguni. Hata Jehoshaphat hajui vile inapiganaga. Haleluya. Sasa ni kusema Jehoshaphat akaingizwa katika pumziko la Mungu. Hiyo ni kusema Musa na wana wa Israeli Wakaingizwa katika pumziko la Mungu. I wanted to define that scripture. Ninawaombea katika jina la Yesu. Hallelujah. Nawaombea katika jina la Yesu, muingie katika pumziko la Mungu. Kazi yako uifanye, lakini ukiwa katika pumziko la Mungu. I pray in the name of Jesus. Kwa kila mwombezi aliye hapa, Mungu aweze kukufikishia pumziko lako ili uweze kumtumikia. Because hauwezi kumtumikia ukiwa unajitumikia. Hauwezi kumtumikia, wandugu na wadada, ukiwa bado una shughuli za kujishughulikia. Nimesema mambo very important. Can somebody help me? Hauwezi kujishughulikia ati ufanye kazi kwa bidii kwa sababu ya shida zako, kwa sababu ya vile unang'eng'ana. Lazima kwanza awe amekushughulikia na anakuambia kaa hapa chini. Zaburi 110. Kasema Zaburi 110, wacha tuangalie inasema nini. Zaburi 110 hapo tu mstari wa kwanza, tusome wa kwanza hapo na kuendelea. Praise the name of the Lord. Yeah? Sasa angalia vile Mungu desturi yake. Neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi upande wangu wa kulia hadi nitawafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Ufanye nini? Uketi. Makusudi ya Mungu ni tuweze kuketi, tupumzike, sababu yeye ndio anatushughulikia. Naomba tufike hapo ndugu na wadada. How do we get there? Nilisema mambo manne ama matano. Kwanza, kwa kumwamini, kwa kumtegemea. Haleluya. Kwa kuishi maisha ya utakatifu, kwa kumtumikia, kutumikia makusudi yake. Hauwezi kutumikia makusudi ya Mungu sasa unatumikia makusudi yako. Na leo I feel so much in the spirit kuombea kila mtu, sababu makusudi ya Mungu ni tumtumikie, lakini huwezi kumtumikia ukijitumikia. Mungu akulete level ya kukaa chini, ukule na ukunywe, na watoto wako wakule na wakunywe, ili uweze kumtumikia. I believe it in Jesus' name. Nyinyi watu wa biashara, Mungu cause things to happen. Supernatural, faida. Mungu aweze kufunza mikono yako kufanya utajiri, sababu yeye ndio mwenye utajiri. Ndio Biblia inasema akufunze mikono yako kufanya utajiri, akufungulie milango ya utajiri, na wewe uwe mwaminifu kwa Mungu, kwa tithe zako, kwa mali yako. Hauwezi kumtumikia Mungu ukijitumikia. That's my message. Hallelujah. Saa ingine tunahangwa na wainga na mihango mingi sana. Tulihanga tulipokuwa kwa wainga, tukija kwa Yesu tuhange, tukatae. Wacha tukatae. Ati Mungu alimwambia Bwana, alimwambia kaa chini mpaka nitakapofanya adui zako kuwa your footstool. Hallelujah. Neno lingine liko katika Luka 1 mstari wa 73, 73 na 74. The oath he swore to our fathers Abraham to rescue us from the hand of our enemies and to enable us to serve him without fear in holiness and righteousness before him all our days. Hii ndio agano Mungu aliagana na baba yetu Ibrahimu. Hallelujah. Pesa 73. Kiapo alichowapia Abraham ni Mungu aliapa kwa Ibrahim baba yetu. 74, ya kwamba atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na tumwabudu pasipo hofu. Napenda NIV inasema tumtumikie, so that we may serve him without fear. Lazima wandugu na wadada ujue scripture hizo mbili tatu nimesoma zinakuonyesha kwamba ni mapenzi ya Mungu wewe umtumikie kwa raha.
Umtumikie kwa ushindi, umtumikie kwa amani. Lakini hiyo inafanyika unapokuwa wewe ni mtu wa kukaa chini ya uvuli. Zaburi 91, kabla tujamaliza tutarudi tena pale. Mtu ataseme haleluya, mwingine atasema amen. Praise the name of the Lord. Angalia Zaburi 91 inasema, yeye aketie katika uvuli wa mwenye enzi. Okay? Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake mwenye enzi. Hiyo ni kusema ni pasiri. Hapo mahali ni pasiri, si pa kila mtu. Ni wale tu wamesurrender kwa Bwana, ni wale wamejipeana kwa Bwana. Ukijipeana kwa Bwana, unajipeana katika security. Hallelujah. Unajipeana katika security ya Bwana. Mungu anachukua nafasi. Mungu anachukua nafasi ya kukulinda. Mungu ana take personal responsibility ya kulinda maisha yako. Mungu anajicommit kama vile alivyojicommit kwa Ibrahimu kwa kiapo, akaanza kumlinda. Hallelujah. Tunapojicommit hapo, malaika wa Bwana anatuzunguka kama vile alizunguka wana wa Israeli katika Exodus 14:19, ati kulikuwa na malaika anawazunguka juu na usiku anakaa kama moto. Hallelujah. Isaiah 63 mstari wa 9 inasema, in all their affliction he God was afflicted, and the angel of his presence saved them. In his love and his pity he redeemed them, and he bore them and carried them all the days of old. Bwana asifiwe sana. You need to understand ati ya kwamba katika mateso yao yote walioteseka wana wa Israeli, hata yeye Mungu wetu aliteseka, hata yeye Mungu wetu aliumia, hata yeye Mungu wetu alisumbuka. Praise the name of the Lord. Usifikirie ati ya kwamba ni wewe tu. Biblia zingine NIV inasema in all their distress. Okay? In all their distress, katika shida zao zote hata yeye alisumbuka. Hiyo inasema ya kwamba unaposumbuka kama mtumishi wa Bwana, unaposumbuka kama mtu ambaye ameketi katika uvuli wa Bwana, hata Mungu anasumbuka. Wana wa Israeli walipokuwa wanapitia jangwani, mateso waliopitia, Biblia imesema katika Isaya 63 mstari wa 9, hata yeye aliteseka. In all their distress he was distressed, and the angel of his presence saved them. Lakini ujue ya kwamba akiteseka, akiumia, anatuma malaika wa his presence, wa uwepo wake. Pale tulisoma katika kitabu cha Exodus, Musa akasema hasitaenda. Mungu akamwambia yes, nitakutumia malaika, uwepo wangu utaenda na wewe, na huo uwepo wangu utakupea pumziko. Wandugu na wadada, tunakaa katika uwepo wa Bwana, inatupea pumziko. Tunapoingia katika majaribu, ujue ya kwamba sio wewe tu peke yako, hata Mungu mwenyewe. Na ndiposa Psalms 91 anasema ya kwamba surely he will save you from the fowler's snare. Mitego ya shetani atakutegulia, atakufunika na bawa zake. Hautaogopa mabaya wakati wa usiku, hata mshale unaruka usiku hautaogopa. Utawaona 1,000 may fall at your side, 10,000 at your right hand, but it will not come near you. Utaangalia tu na macho yako, mstari wa 8, uone wakiteswa, ukiona wakiadhibiwa. Hapa ndipo tunawachana na mateso ya shetani. Tutaonaga watu wa shetani wakiteswa na shetani, sio wewe. Naomba tufike hapo katika jina la Yesu. Ile itatupeleka hapo ni determination yetu, wandugu na wadada, ya kumwamini Mungu, ya kumtegemea Mungu, ya kumtumikia Mungu, ya kutembea katika njia za utakatifu wa Mungu.
Hii si ya kila Mkristo, ni ya wale ambao wamekata kauli kuachana na dunia na raha zake, wale wamekata kauli kuishi kwa sababu ya kutumikia Mungu. Sasa hapa ndipo, wandugu na wadada, watu wengine wataingia katika shida, sababu wanakujaga tu maombi saa ile wana shida. Lakini nataka kuwaambia, ndio shida zako haziwezi kukwisha. Hauwezi kujishughulikia na ushughulikie Mungu. Lazima usarende kwa Mungu. Hallelujah. Kwa sababu Mungu hawezi kukushughulikia saa ile wewe unajishughulikia. Mungu hawezi kukutetea saa ile wewe unajitetea. Haiwezekani. Lazima uwe umejipeana na umejificha katika uvuli wa mwenye enzi. Hapo ndipo utaona watu wakianguka. Angalia mstari mwingine anasema kwamba huyu Mungu atakutumia malaika. Mstari wa 11, he shall command his angels concerning you to guard you in all your ways. Yeye ataamuru malaika, atakuwa akiwaamurisha waje katika msaada wako. Only if wewe ni mtu wa mahali pasiri. Only if kama wewe katika dunia hii imani yako, tegemeo lako liko kwa huyo Mungu. Maisha yako unaishi katika utakatifu. Wandugu, kuna watu wanasema ni waombezi, lakini ni waombezi wa kujiombea. Muombezi adumu kwa kujiombea, anadumu kwa kuombea nyumba ya Mungu. Hawezi kuwa personal intercessor for your own personal need. I don't know how to put it. You are not an intercessor. Can we make it right? Usirudi kusema wewe ni intercessor kama unakujaga tu hapa Mizpah ama pale pengine pa maombi kuombea shida zako. Intercessor ni yule mtu usimama kati ya mtu mwingine kwa niaba ya mtu mwingine. Sasa wewe unajisimamia ujisaidie. Yesu ndio intercessor mkubwa. Kitabu cha Warumi kinasema nini? Amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba akituombea. Huyo ndio intercessor. Yes. Na sisi hapa duniani lazima tujicommit katika kazi yake, kusimama kwa niaba yake na kusimama kwa sababu ya kanisa. Sasa tunakuwa good intercessors. Sasa hapo tumequalify kupiganiwa na mbingu. Tumequalify kutumiwa malaika. Hallelujah. Anasema nini? Nitatuma malaika na niwapee charge. What does that mean? Niwaamurishe vile watafanya. Kama ni hivyo ndugu na wadada, sisi tuko salama. Kama ni hivyo ndugu na wadada, sisi tumeepuka katika majaribu ya dunia hii. Hallelujah. I believe kwa Isaac kulitumwa malaika. Akakos ngano kumea, mahindi kumea. Hallelujah. Akaambiwa ukienda huko hakuna mvua, cause that mahindi ku grow. Kwa mtu wa Mungu anaitwa Job kulitumanwa. Huyo jamaa mchunge sana, ya kwamba hata mwili ukioza roho yake isiguzwe. Lakini sikieni, dakika mwisho mumupee mwili mwingine. Mungu hakukuwa akifikiria atafanya nini. Already there were angels that were given charge. Hata kwako. Let's believe the Bible. Kuna malaika ambao wanakushughulikia, naye Roho wa Mungu anakushughulikia. Wandugu na wadada, ili tufanyie kazi ya Mungu katika raha, tukiwa na protection ya mbingu, lazima tuwe watu wa kudwell in the presence of God, mahali pasiri. Wandugu na wadada, lazima tubebe kazi ya Mungu kama kazi yetu. Lazima wandugu na wadada tuishi maisha ya utakatifu. Hiyo ndio security yetu. Praise the name of the Lord. Mimi naomba hivi, tujishughulishe na kazi ya Mungu zaidi kuliko vile tunajishughulisha na kazi yetu, sababu Mungu hawezi kutupeana charge kwa malaika when you yourself unajihangira. What is that? Unajishughulikia wewe mwenyewe. Mungu atakushughulikiaje na wewe unajishughulikia? Lazima tukate kauli, either ni Mungu tutatumikia ama tutatumikia miungu ya dunia hii, Mungu mmoja akiwa ni tumbo yetu na maisha yetu sisi wenyewe. Haleluya. Asante kwa haleluya moja. Naona watu wameanza kubabaika. Mungu awasaidie mjue ukweli. Hii ndio maisha wale walitutangulia waliishi kwa raha. Imagine Watu wanatembea kwa moto na hauwachomi. Hiyo ni raha gani? Imagine watu wanatembea nyikani, hawapikagi, hawavunagi. I mean, hiyo ni raha namna gani? Imagine watu wanakula na wanakunywa. Imagine nguo zao hazipasuki pasuki, viatu zinaenda zikigrow as they grow. Hiyo ni raha gani, wandugu na wadada? Ati sitabother kwenda dukani, sitabother kutafuta chakula. Oh, Mungu atusaidie. Mungu ana njia yake. Biblia inasema hivi, tutamaliza na kitabu cha Mathayo, seek ye first the kingdom of God and all things shall be added unto you. It is real. It is real. Nimewatolea watu kadhaa kadhaa waliopumzika. Seek ye first the kingdom. Walipo seek agenda ya kingdom, wakapumzishwa. Hata mimi nawaombea, seek the kingdom. Mungu awape pumziko. Mungu awabariki sana na mkae katika pumziko. Hallelujah. Yes. Wale Wahibrania 4:9-10, wale wameingia katika pumziko la Mungu, si lao, wameingia pumziko la Mungu. Ndio inasema they have entered the rest of God, pumziko la Mungu. Muingie katika pumziko la Mungu. Mungu awasaidie kuingia katika kazi iliyokamilika. Kama sasa tuna enjoy wokovu na ni kazi iliyofanyika. Wiki hii tutakuwa tukisherehekea kazi iliyokamilika. Oh yes. Yesu aliumia na sisi tuna enjoy. Imagine. Naonaga watu wameweka hapa msalaba. Ni ya urembo. Lakini chanzo cha msalaba ni uchungu mwingi wa Mungu na wa mwanaye wa pekee. Naonaga watu wameweka msalaba mpaka kwa pete. Wengine wameweka hapa kwa masikio. Msalaba ni beauty. Lakini ujue ya kwamba yeye aliyekuwa msalabani alichimbuliwa akawa so ugly ya kwamba hakuna mtu angemkubali. Lakini leo you are enjoying. You are enjoying kazi ya msalaba. Wandugu na wadada, kuna kazi Mungu wetu alifanya kwa niaba yetu. Oh, haukuja hapa kusaidia Mungu kazi. Umekuja kuenjoy kazi iliyokamilika. Leo nakubariki katika jina la Yesu na neema hii ya kuenjoy kazi iliyokamilika. Uenjoy kazi iliyokamilika. Uenjoy kazi iliyokamilika. Kama vile wasichana wengine naona na msalaba kwa kifua, umaridadi, urembo unaonekana. Hata wewe kazi ya msalaba iwe ni urembo wako. Sababu Yesu alikufa msalabani kwa njia ya uchungu, kwa njia ya uchungu. Alipigwa, akajeruhiwa, akararuriwa. Lakini leo tuna enjoy ukamilifu wa hiyo kazi in the mighty name of Jesus. Na leo amepumzika, amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Oh, hallelujah. Ili chochote tutakachoomba katika jina lake tutapokea. Leo katika jina la Yesu, kwa sababu ya hiyo kazi natangaza umepokea chochote ulichokuja kuomba katika madhabahu haya. In the mighty name of Jesus. Kuna aliyelipa yuko uhai mbele za Bwana. Kuna aliyelipa yuko uhai mbele za Bwana. Hiyo shetani hawezi pinga. Hawezi pinga. Yesu wetu yuko uhai, ametushughulikia. Na sisi tuna enjoy ukamilifu wa kazi ya msalaba kutoka siku ya leo. Mateso unayoteswa kwa sababu ya kazi ya msalaba yafike mwisho. Wale ambao ni watenda kazi wa Bwana, wale wamejitolea, waombezi wamejitolea, na bado mashetani afukuzana nao. Leo naambia shetani, hiyo kazi ikome in the mighty name of Jesus. Hizo mbio zikome in the name of Jesus. Tunaishi kwa sababu ya kazi iliyokamilika. Maandiko yaliandikwa na shetani katika kitabu cha Wakolosai. Yesu alipofufuka akayagogomezea msalabani, akayafanya kuwa aibu. Leo katika jina la Yesu, kila andiko la shetani katika maisha yako ambalo limefungua mlango ya mateso halina uwezo, limeaibishwa. Biblia inasema akagogomezea msalabani, akayachekelea, akayafedhehesha, akayaaibisha. Mambo haya yote, ndugu na dada, yanayokukimbiza, yanayokutesa, yaaibike juu ya msalaba, yaaibike juu ya msalaba, yaaibike juu ya msalaba, yaaibike juu ya msalaba, yaaibike juu ya msalaba. Sababu Yesu yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, Amepumzika, anatuombea, na sisi hapa tu benefit na ukamilifu wa kazi ya msalaba, in the mighty name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.